Asante kaka Steve, kwanza tunashukuru kwa kutupokea na kupokea ombi letu la kufika kuonana na wewe siku ya leo. Sikupata ugumu sana kukuomba kuonana na wewe kwa sababu najua ni kamanda. Hapa nyumbani tuliokuja ni viongozi wa BAVICHA mkoa, tukiwa tumeambatana na viongozi wa BAVICHA wa wilaya, majimbo, lakini pia tuna kiongozi tuna viongozi wa jimbo la Mafinga mjini, lakini pia tumeambatana na viongozi, tuko na mzee pale. Na mwisho kabisa tumeambatana na makamu mwenyekiti BAVICHA taifa, rafiki yako kabisa Nito. Sisi ujio wetu kama ambavyo katibu wa jimbo alianza kututambulisha na kama ambavyo niliomba kuonana na wewe, ni kwamba tumekuja katika kuadhimisha siku ya mashujaa kwa upande wa chama chetu. Na mashujaa sisi kwetu hatutambui watu waliokufa peke yake. Mashujaa hata aliyeenda uwanja wa vita akarudi naye ni shujaa. Wewe ni miongoni mwa shujaa kwetu. Historia yako kwangu mimi nilivyokuwa naifahamu na baadhi ya viongozi na watu ambao wamewahi kuwa wanachadema muda mrefu wanafahamu ushujaa wako ni nini. Lakini tumekuja mbele yako leo ili tuwatambulishe watu wengine pia kwa kuna mtu anaitwa Steve, kwa nini tunasema shujaa? Mimi peke yangu ukiniuliza nitakwambia mimi Steve nilianza kumjua kwenye group la WhatsApp anazungumziwa. Lakini baadaye nilikuja kulala naye, kukaa naye mahabusu moja. Tukiwa tunatoka kwenye safari ya BAVICHA, tulikuwa pamoja kama umesahau. Tulikamatwa, tulikuwa Shinyanga tunatoka. Tunapotoka Shinyanga tukiwa Migoli, walisema rais anapita sisi tusionekane. Nakumbuka mimi, wewe na vijana wengine tuliokuwepo tuligoma kabisa kwamba sisi ni Watanzania, kwa nini tusionekane? Na kama magari yameambiwa apaki pembeni na sisi tukae pembeni, tunamsubiri rais wetu na sisi tumuone. Tukazuiliwa, na baadaye katika kuhakikisha tunakuwa hatupo tulikamatwa mimi, wewe na mwenzetu mmoja alikuwa wa Makambako. Tulienda tuliwekwa ndani, baadaye walikuja wakajumuishwa na makamu hapa na Mfugwa. Kwa mimi nilianza kukufahamu toka kipindi hicho, lakini naweza nikawa nimeambatana na watu labda wasiojua. Kwa hiyo leo hii katika maadhimisho yetu nilitamani tutafanya kwa njia kama ya interview kidogo. Kwa naomba tuanze kwa kufahamu, kwa watu wasiofahamu Steve ni nani kwenye siasa na nje ya siasa, tufahamu Steve ni nani. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Steven Ng'o. Ni katibu mstaafu wa jimbo la Mafinga mjini. Pia nimekuwa ni mwanaharakati wa kupambania haki kwa muda mrefu toka nikiwa shule. Tumekuwa pamoja na baadaye tukajikuta tunaendana na chama ambacho kinapigania haki ambacho ni Chadema. Kwa hiyo katika harakati zetu tumeendelea kupambana kudai haki, kutetea wanyonge, kutetea maslahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo huyo ndo Steve ambaye unayemzungumzia.
Sawa sawa. Kaka Steve, umewahi kuwa katibu wa jimbo na hujatuweka wazi ulikuwa katibu kwa kipindi gani?
Ndio. Okay, ni kuanzia 2019, 2019, 2024.
Okay, sawa.
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza hivyo kwa sababu ya swali langu linalofuata ambalo ndo msingi wa kilichotuleta siku ya leo hapa.
Ndio. Ndio.
Kaka Steve, mpaka tunakuja hapa wenzangu tumekubaliana tunaenda kumuona shujaa wetu. Wapo watu ambao
Kama nilivyoeleza kwamba mimi ni nani, pia ni shukuru kwa chama kuifanya hii siku kututambua sisi pia kuona ni sehemu ya mashujaa wa mapambano haya, ambao wote sisi hapa tuliopo sisi ni mashujaa, lakini pia mmeenda mbali zaidi kwa yale ambayo yametukuta kwa ajili ya kupambania haki ya taifa hili, ambayo sio haki, sio hatuna tunachokipambania sio malipo yetu ya yale yanayotukuta. Sisi tumeanza, kama nilivyosema, tumeanza harakati muda mrefu. Mimi nilikuwa niko na pinga mambo ambayo ya kidhalimu kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa natetea haki, nilikuwa na hoji vitu ambavyo ni vya msingi na vya maslahi mapana kwa taifa hili, hasa hususan jimbo la Mafinga mjini. Sasa yale ambayo nilikuwa na hoji ambayo ni maslahi mapana ya taifa hili, ilikuwa kama ni kero kwa watawala. Kuhoji maendeleo ya taifa lako likawa ni kosa. Na moja ya andiko langu ambalo limewahi kuwepo kwenye group moja ambalo lilikuwa ni maarufu sana, Iringa, ilikuwa linaitwa Iringa is my home, ambapo nilihoji masuala mengi ambayo yanaendelea, masuala ya ufisadi, masuala ya matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya rasilimali za wilaya yetu ya Mufindi na jimbo letu la Mufindi. Na nikaenda mbali zaidi, kulikuwa kuna gari moja ambayo ilikuwa imeletwa na mbunge wa Mufindi wa jimbo la Mafinga mjini, Cosato Chumi, alilitoa kama zawadi kwenye hospitali yetu ya wilaya hapa. Alafu ile ambulance ikawa haikubadilishwa usajili wake, ikawa inatumia usajili binafsi. Nadhani ilikuwa ni inatumika kama ya kwake binafsi. Na kuhoji kuhusiana kwa nini, kitu gani kinachoshindikana kulirasimisha kuwa ni mali ya umma, kwa sababu kuna siku anaweza akaondoka, si tukawa tunadhani tuna mali yetu pale ambulance, kumbe tuna mali ya kuazima. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa ni sehemu ya kero ambayo hayakuwapendeza. Na kwa kipindi kile pia kulikuwa na tukio ambalo pengine ndio limeletwa leo, ambalo ni September 7. Lilikuwa ni tukio la Tundu Lissu kupigwa risasi. Kwa hiyo tulihoji kuhusiana na kwa nini kamera zile ziliondolewa pale alipokuwa anaishi, na nani anayehusika, na kwa nini haya mambo yanafanyika mchana kweupe, tuna askari, tuna wanalinda pale, lakini mtu akapigwa risasi mchana kweupe. Kwa hiyo yale maandiko yale yakaonekana mimi sistahili kuandika yale niliyoyaandika, kwa sababu tu waliofanya pengine hawataki tuyaandike na tuyaseme. Basi baada ya hapo ukaanza mvutano na huyu ambaye alikuwa mbunge hapa aliwahi kuniandikia message direct kwangu ambayo ilikuwa inaenda kwa Kiingereza. Alisema, "I will protect my dignity at any cost." Na baada ya hapo mimi nikaanza kutafutwa na polisi, na mojawapo wa polisi anaitwa Staimil na mwingine
Polisi anaitwa nani?
Staimil na mwingine anaitwa Jose. Wakaanza kunitafuta kwa njia ambazo sio sahihi. Tunajua jeshi la polisi namna ambavyo lina operate. Mtu kama ana makosa anaitwa au anakamatwa, anaelezwa kosa lake, na kama anastahili kupelekwa kituo cha polisi na baada ya hapo kupelekwa mahakamani, basi anapelekwa mahakamani. Basi wao walitumia njia ya kupiga simu kwa marehemu mke wangu, na walivyompigia simu wakamkapa. Basi alikuja pale akaniangalia, akawa na hofu kwamba huyu mtu au amekufa. Baadaye akasema yeye mwenyewe sasa anajisemesha, lakini kama mzima. Ndio na mimi Ikawa kwa sauti kwa mbali ikawa inatoka kwamba hebu nisaidie bwana, nisaidie bwana. Ndo akanifungua kile kitambaa. Alivyonifungua akasema, sasa wewe, kwani wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi sijui, kwani hapa ni wapi? Kwa sababu kulikuwa kunaonekana kama kuna milima huku, kuna milima polini, yani milima huku huku. Akasema huku huko Muze, huku ni Muze. Nikasema Muze ndo kitu gani? Sijawahi kusikiaga kitu kinachoitwa Muze. Nikauliza, kwani mkoa? Akasema mkoa Rukwa. Sasa nikasema Rukwa ni kubwa. Basi nikasema sasa unaweza ukanisaidia hapa, kuna sehemu ambapo magari naweza nikapata magari ya kwenda Iringa. Akasema sasa unaweza ukasafiri na hali ulionayo? Akasema labda nikupe akatibiwa. Basi wakanipa ile huduma ya kwanza na mambo mengine wakaanza sasa kuyafanya wao wenyeji pale, wakiwasiliana na uongozi wa mkoa na watu ambao walikuwepo huku kwamba kwa namna gani wananisaidia. Kwa hiyo bahati nzuri kulikuwa na mwenyekiti wa mkoa pale anaitwa Ikuo, wakawa wametengeneza mazingira ya waniondoe kule niende mjini ambako ni Sumbawanga. Ikawa wana wasiwasi sasa, inawezekana wale waliofanya hayo matukio bado wako mazingira yale yale, na kama wakakuta niko hai wanaweza wakanimalizia. Basi wakawa wanatengeneza mazingira kwa namna gani mimi nisafiri, na mazingira kule pia kulikuwa hakuna usafiri kwamba unaweza ukasafiri muda wowote, gari sijui liko moja ndio ambapo ufike mjini kupata huduma zaidi. Kwa hiyo wakanipa huduma ya kwanza, na baada ya kunipa huduma ya kwanza basi mwenyekiti na katibu wa eneo lile ikabidi wachukue wanisaidie namna ya kunihifadhi. Baada ya kuwa tayari nimesharuhusiwa kwenye kituo kidogo cha polisi kuruhusu kwamba hebu msaidie apate matibabu, apate chakula, kwa sababu kwa hali hii alionayo ni mbaya. Mkuu wa kituo cha kule huko Muze huko. Basi wakawa wao kama familia sasa ya Chadema ikanichukua ikaendelea kunihudumia. Usiku wa manane RCO wa mkoa wa Rukwa na timu yake ya magari kama mawili, yalikuwa magari mawili Land Cruiser, saa 8 usiku wakaja pale kufanya ambush kwenye kijiji cha Muze, wananitafuta. Wamenitafuta pale, na kwa sababu ya mazingira yale ilitakiwa wao wasitoe zile taarifa nani mapema. Wakaenda hadi kuvunja, kuna sehemu fulani ni guest, wakadhani pengine nimelala pale guest. Wakavunja milango ya guest pale, wakaja wakavunja eneo hilo, wakasema tunadhani sasa baada ya kuwa wamebanwa mwenyekiti na wale polisi, wakasema polisi sasa yule mkuu wa kituo akasema kwa mazingira yale inaonyesha atakuwa yuko kwa katibu wa chama wa wilaya ambaye alikuwa anaitwa Mzee Kipenya. Basi wakaenda pale wakamchukua mwenyekiti. Walivyomchukua mwenyekiti wakaja naye kwa Mzee Kipenya ambaye ndio katibu wa wilaya, wakavunja nako mlango. Walivyovunja mlango wakatukamata mimi mwenyekiti na katibu wa wilaya na baadhi ya viongozi wengine wa pale Muze. Wakatupeleka kituo kile, wakaturudisha kituo cha polisi kile cha Muze. Licha ya kuwa mimi nilikuwa nina maumivu makali, hata kutembea ilikuwa ni shida, siwezi kutembea kwa sababu miguu ilikuwa imejaa, miguu imevimba. Hata kula kwenyewe ilikuwa ni yani chukue chakula nile mwenyewe ilikuwa ni ngumu. Nikapigwa tena pingu. Nikapigwa pingu mpaka mguuni. Tukarudi kituoni, wakaandika maelezo, wakaandika yale maelezo. Kama saa 10 hivi alfajiri Nadhani tukawa tunaondoka pale, wakatubeba mimi na baadhi ya wale viongozi wa chama na mwenyekiti wa kijiji, tukaja Central. Tulivyofika Central tena tukaanza maelezo tena. Baada ya maelezo hapo nina hali mbaya na hali mbaya, akaja RPC. RPC akasema kwa hali alionayo huyu, tumpeleke hospitali kwanza. Wakanipeleka hospitali ya tumekaa mahabusu kila siku wanakuja mao wananioji, baadaye wananitenganisha mpaka na wafungwa nani wale mahabusu wenzangu kwamba nikae peke yangu. Kwa hiyo imeenda pale nimekaa mahabusu zaidi ya karibu wiki mbili. Ndo baadaye wakaja wakatupeleka mahakamani kwa kificho ficho, kwa sababu wao walikuwa wanasema hili swala litarudi Iringa kwa sababu lilitokea Iringa, na hata ndugu akafichwa siku sisi tunayopelekwa mahakamani, hata sisi wenyewe tukafichwa siku tunayopelekwa mahakamani. Wakatuambia kuna ndugu zenu wanakuja kuwapa dhamana, kumbe wanatupeleka mahakamani. Tulivyofika mahakamani, kwa sababu tulikuwa peke yetu pia, tukapelekwa tu bila maelezo yoyote mahabusu. Kwa hiyo tumekaa mahabusu, ndo baada ya hapo mawakili wanachama wakaanza kupambana kuona kwa namna gani tunapata msaada wa kisheria. Baada ya mvutano mrefu, kwanza walikuwa hawataki kutoa dhamana. Ndo baada ya mawakili kupambana sana mahakamani, tukapata dhamana, lakini yenye masharti magumu sana. Mimi ni wanafahamu kabisa kwamba ni mkazi wa Iringa, lakini walinipa dhamana na kuniambia nisitoke nje ya mkoa wa Rukwa, licha ya kuwa sio mkazi wa Rukwa. Kwa hiyo nimekaa Rukwa zaidi ya miezi 6. Nikakata rufaa Mahakama Kuu. Ndio baada ya kukata rufaa Mahakama Kuu nikapata ahueni ya dhamana ya kwamba kutotoka nje ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nimekaa katika mazingira ya kizuizi zaidi ya mwaka mmoja. Na kesi ile ilikuwa mara wanasema baada ya wiki mbili unaenda, inaahirishwa, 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 kwa hiyo mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi. Na wakati huo huo kuna matukio kadhaa ambayo baadhi ya watu hapa watakuwa ni mashuhuda. Unaliona lile geti? Lile geti sikuweka kwamba nina vitu vya kuibiwa hapo. Wakati nina kesi Sumbawanga inaendelea, kuna matukio kama matatu yametokea hapa ya kuvamiwa. Na mara ya kwanza walikuja wakavamia hapa, wakanikosa, wakaondoka. Kulikuwepo na binti wa kazi hapa. Wakaja mara ya pili, wakaja wakanikosa. Walivyokuja mara ya tatu, wakaja na siku hiyo wakati wamekuja mimi nilikuwa natoka Sumbawanga kwenye kesi. Wakaja wakaharibu haribu, vunja vunja vitu, mwaga mwaga maji, fanya fanya vurugu zote humu ndani. Na polisi siku hiyo tulitoa taarifa polisi, nadhani makamu mwenyekiti ulikuwepo. Wakaja wakaangalia angalia tu hapa na tukachukua rabii na kueleza haya yote, lakini hakuna kilichofanyiwa kazi yoyote. Kwa hiyo tukaendelea kuishi kwa hofu kwa mazingira hayo mpaka kesi ambapo imekuja kuisha ilikuwa 2020, tukio 2019 imekuja kuisha 2020 kwenye mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Na wakaamuru kwanza, hata kesi yenyewe walioipeleka mahakamani ilikuwa walichokuwa wananioji, walikuwa wananioji kuhusiana na uchochezi wa makala nilizokuwa naandika. Baada ya kuona haina sijui haina mashiko, wakaenda kunipa kesi ya kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa serikali, Kwa tafsiri ya kwamba nimejiteka. Yaani licha ya kunipeleka wao wenyewe hospitali na hali niliyokuwa nayo, lakini walienda kunifungulia kesi ya kujiteka. Na hao hao askari waliokuja kunikamata, waliokuwa wananiulizia kwa mke wangu, wakawa ni sehemu ya mashahidi wa kesi hiyo ya kwamba nimejiteka. Na baada ya matukio hayo, kuna siku moja nimeenda, yani licha ya kwamba kesi iko mahakamani, nikaenda polisi pale. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Sebastian nadhani. Nilikuwa nimeenda kumuona pale. OCD anapokonya begi langu, anapokonya dayari zangu, ananioji vitu ambavyo viko mahakamani, bado anatamani kuniweka mahabusu, yani licha ya kwamba niko nimepata dhamana.
Shukuru kwa short story, tulitaka kupata hiyo picture. Kuna swali la mwisho nadhani mwenyekiti atakuuliza, then utajibu very short alafu
Ndio.
Ya, asante Kastivo. Nadhani watu wote wamefahamu kwa nini leo tumekuja kwako. Nadhani watu wameona namna gani tunapaswa kama ni taji la kukupa kuwa kama shujaa wetu. Sasa ni historia inaumiza kweli, inaumiza, na ukizingatia waliokuwa wakifanya yote hayo ni watu ambao kama ni familia basi ndio walezi kama wazazi. Maana kwamba serikali iliyopaswa ikulinde wewe dhidi ya hayo mambo, ikutetee dhidi ya hayo mambo, ndio ilikuwa inahusika na mambo ambayo yanakukuta. Kwa hiyo sisi kama vijana tumekuja hapa na tumejifunza kutoka kwenye haya yaliyokukuta. Tulitamani ungetupa na ushauri pia baada ya haya yote kama vijana, lakini kama wanachadema na kama Watanzania wote, ushauri wako ni upi kaka?
Hapo kwenye ushauri utaendelea hapo. Nikubadilishie ili isije ikakata betri. Tuendelee.
Kwanza mapambano yoyote ya kudai haki hajawahi kuwa rahisi duniani. Kuna watu ambao wamepitia